Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu yangu, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mwendelezo wa mazuri ambayo yanazidi kutokea baada ya watu kutumia pipi ya maajabu. Alhamdulillahi rabbil alamin, pipi ya maajabu inaendelea kufanya maajabu katika hali ya aina kadha. Mmoja katika ndugu zetu ambaye yeye baada ya kupata habari zinazoenea, habari ambazo zimekuwa gumzo zinazoieleza na kukutaka wewe kuitumia pipi ya maajabu, ndugu yetu katika ardhi ya Uingereza, yeye aliagiza pipi hizi za maajabu takriban pipi isiyopungua 12 kutokana na namna alivyotuhadithi tatizo lake, na tukamshauri zipatikane pipi za maajabu kwa tatizo lake zisizopungua 12. Alhamdulillahi rabbil alamin, naye hakufanya uzembe, haraka alizikimbilia mno, na kisha baada ya hapo akatuma fedha yake, na kisha akatuma fedha ya usafirishaji, nasi tukafanya utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pipi hizo zikasafiri mpaka katika ardhi ya Uingereza. Alhamdulillahi rabbil alamin, akazipokea. Baada ya kuzipokea akatupigia simu, tunahitaji sasa maelekezo ya namna gani naweza kuzitumia. Alhamdulillah, nami nikamwelekeza namna ambavyo anaweza kuzitumia pipi za maajabu. Alhamdulillah, ametumia siku ya kwanza mpaka siku ya 12 kwa mujibu wa tatizo lake. Anasema bado sikuona mabadiliko ya hali ya aina yoyote, lakini cha ajabu kilichoshangaza, imefika siku ya 12, siku ya 13, siku ya 14, siku ya 15. Anasema nilikuwa nimelala usiku, lakini cha ajabu ghafla nikahisi kama kuna mtu ananiamsha kutoka usingizini. Basi nikaamka hali ya kuwa nina hofu, yani najisikia moyo unakwenda mbio, na wakati huo nimeamka najikuta maradhi ambayo yalikuwa yamenisibu, bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile yamenivuka na yameondoka katika hali ya aina kadha. Anasema nilikuwa ni mtu ambaye na ganzi kali kabisa miguuni, mpaka hivi ninavyokuambia shekhe wangu, alhamdulillah, sihisi tena ganzi, nasikia viungo vyangu vimeshikana vizuri na najisikia vizuri kabisa, alhamdulillah. Kweli kabisa nimeamini hii ni pipi ya maajabu na imenifanyia maajabu ya hali ya aina kadha. Kama hilo alitoshi, anasema na hata nilikuwa nina miaka kadhaa ambayo tayari nimekwisha sahau katika jambo lile la muasharatul jinsia, masala ya kushiriki na mke, lakini anasema amejiona ya kwamba katika ile antena inayonasa mawasiliano iko vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasema pipi ya maajabu inatenda maajabu. Wewe kaka yangu, wewe dada yangu ambaye unasumbuliwa sana na tumbo la uzazi, wewe dada yangu ambaye unasumbuliwa sana na tumbo la uzazi na hata kizazi kikawa na shida za aina kadha, pipi ya maajabu ni mpango mzima biidhnillah. Wewe unayerogwa sana na wachawi usiku au mchana, wewe ambaye umesibiwa na mashaitani, wawe kina subian, wawe mashaitani mahaba, wawe mashaitani afarit na wengineo, pipi ya maajabu itafanya maajabu biidhnillah. Wewe mwenye maradhi ya aina kadha, maradhi ya ngozi, wewe mwenye maradhi ya aina kadha, maradhi ya pumu au athma, lakini kadhalika wewe ambaye unasumbuka na maradhi ya ini, maradhi ya figo, maradhi ya moyo, presha za kila aina, maradhi ya sukari na hata suu taghdhiya, kwa maana hatari ya vidonda vya tumbo, pipi ya maajabu ni mujarrab sana katika kuondosha mashakili kama haya. Kama hilo halitoshi, wewe ambaye umefanyiwa madhara na wachawi Wakawa wanaharibu shughuli zako. Unajaribu kupambana katika biashara unafeli, unajaribu kupambana katika shughuli za hapa na pale, labda kipato kiweze kupatikana, unafeli. Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima na ndiyo gumzo kwa sasa, makubwa yanakwenda kudhihiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ambalo nahitaji kuzindua ni hili lifuatalo. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, ni vizuri zaidi kutueleza nini tatizo lako, ili kwa mujibu wa tatizo lako tukushauri kwa tatizo hili unahitajika wewe kutumia idadi kadhaa ya pipi za maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tanbihi, ninakupa tanbihi. Kuna watu wana tabia ya kukopi na kupesti. Wanaweza wakapatikana baadhi ya watu wakakwambia mimi ninayo, ipo kwangu. Ogopa sana watu wa namna hii, kwa sababu hii tumeifanyia tafiti takriban muda usiopungua miaka 9 katika mimea ya aina mbalimbali, ikiwemo inayokula nyama na ikiwemo mimea ambayo kanuni yake ni kutembea na mfano wa hayo katika hali za aina kadha. Kwa hiyo kuwa makini sana, mitandaoni kuna mambo mazito mno. Kwa hiyo tafakari vizuri, hakikisha pipi za maajabu zinapatikana kwetu, kwa sababu sisi ndio ambao tumezifanyia utafiti katika muda usiopungua miaka 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho, tunakuomba ewe mdau wetu, bila shaka tunahitaji vyombo vya studio, tumepungukiwa. Tunahitaji kamera, tunahitaji laptop, tunahitaji microphone na vifaa vyote ambavyo vitafanya studio yetu kuwa imara, kuwa nzuri, inapendeza. Basi tunahitaji support yako ewe kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema nami siwezi kubaki nyuma katika kusapoti jambo hili. Tusapoti, watupatia vifaa hivyo, la sivyo sadaka yako yoyote ile ambayo unayo unaweza kututumia kwa namba hizo unazoziona hapo. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.